Safari za ndege zimerudi katika nchi, kisha si za London na Dubai tu au London na Dubai au na Mwanza, lakini ni madege yetu wenyewe ambayo yanakwenda kila mahala. Ndio maana hivi sasa tuko hapa. Mama Siti uko pale, ningemuuliza panaitwaje vile hapa eh? Chato. Kijana wetu huyu amewaondolea wa machinga, ndio huitwa, ameondolewa machinga fedheha ya kuwingwa katika kando za nini za barabara. Badala yake ingawa kwanza kawapa ruhusa ya muda, rudini huko mlikowingwa, hamtawingwa tena, na serikali yenu tukufu inakujengieni, itakujengieni au takupeni mahali pema zaidi za kufanya biashara zenu. Hilo ni jambo kubwa. Ni kweli mwana huyu anastahi na kuheshimu na kuhurumia wanyonge. Nani angepata tabu yote hiyo? Lakini amewainua. Amewainua. Wamachinga amewaondolea manyanyaso ya kuwingwa kama ndege watundu kutoka kando kando ya majia, na badala yake ameahidi atawatengenezea mahali pema zaidi pa kufanya shughuli zao. Hilo kwa hilo sio machinga tu, lakini hata kina sisi vile vile na watu wengi wameingia katika kundi hilo la huruma hiyo. Na kwa sasa wamepata mtu atakaye wasemea, atakaye wathamini na kuwafanya watu wa maana kama walivyo kila mtu hapa, kila Mtanzania katika nchi yetu. Maana kama walivyo kila mtu hapa, kila Mtanzania katika nchi yetu. Ndugu zangu, huyo ndiyo Magufuli, na hiyo ndio shida inayopata baadhi ya watu, inayopata baadhi ya watu.
Mtanisame, sijui nisome au niseme, maana naona yote mamoja. Naona yote mamoja. Spidi yangu si ile niloidhani ati nitaweza nitaiweza kuitumia hapa. Ngoja kwanza kijana wangu. Mheshimiwa Rais, usinichoke, nisikilize. Na Watanzania wenzangu, aliyekuwa rais wetu Dr. John Pombe kweli kweli alifanya kazi kubwa, kazi kubwa ya kuinua wazee na masikini. Narudia, kwa kipindi kifupi cha miaka 5 nchi yetu imepiga hatua kubwa hata kuushangaza ulimwengu kwa namna alivyoletea maendeleo ya haraka nchi yake. Kwa nini? Kwa sababu hakuwa mtu wa maneno matupu, alikuwa mtu wa vitendo na matokeo, na mfuatiliaji na asiyechoka wala kukata tamaa. Hayati Magufuli si kama kaunganisha nchi tu kwa barabara. Sasa hata masoko makubwa kisasa yanaanza kuchipuka kama ulivyosema, kama uyoga humu nchini mwetu. Nyote nyinyi bado wa nini, mababu zenu ngali hai. Kwa hivyo lazima mnazungumza nao na mshajifunza subira ya kuzungumza na mzee. Rais Magufuli katufanyia mengi katika nchi yetu, na kuondoka kwake ni msiba wa kila mmoja wetu. Kama nilivyosema, sitaki nirudie, amefanya mengi na lilobakia na kila mmoja alifikirie jambo hili. Inatosha eh? Vijana wangu. Mheshimiwa Mama Samia, Dr. Magufuli ameondoka, Ametuachia wewe. Ametuachia wewe ambaye ulikuwa msaidizi wake wa karibu sana.